Bwana, inakuwaje mpenzi mtazamaji? Karibu sana kwenye kipindi chetu ambacho tumeamua tu discuss ya mambo mbalimbali ya kuhusiana na Januari na changamoto zake. Umeona bwana. Kwa hiyo karibu sana, na niko na ndugu yangu, mwanangu, mdogo wangu, au sio bwana, mwanaharakati kutoka TA, umeona bwana, all the way kutoka Tanga, umeona bwana, lakini leo tuko naye na tunafanya kipindi chetu hichi ambacho na imani kitakuwa successful, umeona bwana. Ya bwana Masudi, haraka haraka labda unaweza ukatuambia kwamba Mike utatumia hii hapa.
Poa.
Haraka haraka unaweza ukatuambia tu labda changamoto zikoje, harakati zikoje tangu umeingia Afrika Kusini, umeona bwana, kwa sababu kuna mtu pale anakuangalia, umeona bwana, ana mashaka mengi, umeona bwana, anaona labda kuna ugumu fulani, umeona bwana, au kuna wepesi fulani kwenye maisha. Je, wewe unachukuliaje maisha ya South Africa? Hem, tuambie pale au tuambie pale, yote unaweza ukatuambia,
Okay. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia nilipoanzia mpaka hapa nilipofikia. Ya, sina uzoefu mkubwa sana wa maisha ya hapa South Africa kwa sababu sina muda mrefu tokea nimefika, lakini kwa hiki kipindi kifupi ambacho nimeishi hapa South Africa, maisha ya hapa nimepitia changamoto, kuna raha, kuna furaha, kuna vitu vingi sana nimevipitia. Ya, japokuwa kwa uchache naweza nikashare na wenzangu ambao vijana wenzangu ambao wako nyumbani Tanzania au wako East Africa ambao wanaangalia hichi kipindi, na wao kidogo wanaweza kupata testi ya maisha ambayo nimeyapitia tokea nilipoingia maisha ya hapa. Labda nianze na changamoto ambazo mimi nimezipitia za hapa ndani ya South Africa, ukiachia tu za kwenye safari ambayo mimi nimeipitia za hapa ndani. Changamoto hapa ziko nyingi bra, na ukiingia hiki kiwanja kuna vitu vingi sana vya kujifunza, umeelewa? Sana sana changamoto mimi ambazo nimezipitia na zinanifunza na kunikomaza mpaka sasa hivi. Bwana, hapa issue ya makaratasi. Yeah. Issue ya makaratasi hapa bwana ni mchongo yani.
au sio?
Okay, yeah. Makaratasi mwanangu, nchi hii hapa wanafuatilia vibaya mno. Unajua sisi especially Tanzania, issue ya makaratasi sio sana yani kama hapa. Yani hapa bwana wapo restricted sana. Yeah. Yani if they find you no document, maniga unaweza ukarudi nyumbani yani haijalishi umekuja jana, washangaa leo wamekukamata una makaratasi mwanangu, unarudi home. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo mimi nimeipitia, moja hiyo, lakini zipo changamoto nyingi sana ambazo mimi nazipitia, lakini kwa kuwa nimeamua kuja kiwanja hiki kuja kutafuta, ya nakomaa.
Au sio?
Yeah.
Na je, harakati kama za kazi, umeona bwana, na je kwa sasa hivi unafanya shughuli gani, umeona bwana, na je unaonaje future yako, yani umeona unaionaje?
Okay. Kuhusu harakati za kazi au shughuli ambayo najishughulisha nayo sasa hizi, unajua katika maisha brother, kuna kitu kimoja. Yaani Mwenyezi Mungu anakupa kile unachostahili, hakupi unachokitaka. Ndio kitu ambacho mimi nimejifunza mpaka sasa hivi. Unajua mimi dream yangu wakati natoka nyumbani mtaani, anasema mimi naenda zangu South Africa. Mimi na professional ya kwanza nimshukuru mzee wangu alinipeleka skuli nikasoma masuala ya heavy duty machine.
Okay.
Umeona? Kwa sisi vijana wa East Africa kule, especially nchini kwetu Tanzania.
Yeah, Rasta Benz. Rasta Benz. Slow, slow man. Ish, you are killing us. Rasta Benz, sorry. Eh?
Umeona?
Okay, tuendelee.
Poa, umeona? Especially sisi vijana wa Tanzania kule, au sio? Age yangu mimi hapa, yani vijana ambao tunachipukia.
Yeah.
Tunaamini kwamba ukitoka mtaani, kutoka kule Tanzania au East Africa, ukija maisha ya hapa South Africa, yani ni kutoka magetoni, ukija huku ile border to border, unajua?
Ukitoka magetoni wanakwambia. Naomba.
Ukija maisha ya hapa yani ni kamseleleko. Kumbe sio kweli.
Unateleza.
Yeah. Sasa mimi nilienda school, nilisoma pale Bandari College.
All right.
Nilichukua heavy duty machine. Nafanya forklift, nafanya winch nini, nafanya vitu vingi kwenye masuala ya heavy duty machines. So mimi nilipotoka kule nilikuwa nafanya kazi na Bandari. Umeona?
Fanya nao kwa muda mrefu, kwa hiyo na experience. Nikasema hapo kwa mimi na experience ya aina hii, kama mimi nita move out, au sio bana? Nikaenda labda South Africa. Unaona? Mimi nina uwezo wa kupasua nikatoboa, unaona?
Pasua ndoto yako nini?
Kwa hiyo mimi nilipokuja huku nilikuja kama vile nakuja kwenye heavy duty machine.
Yeah. Okay.
Umeona? Nifanye, yeah. Lakini behind hiyo pia nilifanya mambo ya computer nini?
Okay.
Yeah. Kwa nimekuja hapa mwanangu, brothers kufichi, mimi nimeseto sana, mwanangu. Sio poa.
Noma yani.
Kwanza naingia picha ya kwanza linaanza. Wananiambiaje ujue? Mwanangu hapa kupata ajira mwanangu kama sio Mzulu au sio kama mzaliwa hapa, yani ni mtihani.
Sio mzawa, okay.
Huwezi kupata ajira kabisa. Kwa hiyo mwanangu hapa wewe kwanza tulia, soma game, chochote kitakachokuja mbele yako piga, yani butua. Kwamba usije specific kwamba unakuja bana naenda kufanya kazi fulani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo mimi nilifeli kwa hapo, sikufanikiwa kwenda kwenye career yangu ambayo mimi ilinitoa mtaani nikaja huko. Ila si unajua Mungu sio Asmani, anakupa kile unachostahili. Kwa sasa hivi mimi hii TV ambayo inanioji na ndo TV ambayo nafanya nayo kazi, unaona?
Au sio?
Ya, nikutana na CEO wa kampuni. Kama unavyojua tena sisi wa East Africa tunabebana nini, kanishika mkono ndo mpaka leo niko hapa.
Sawa sawa. Da, bwana, kama unavyosikia Mnyamwezi katisha, Mnyamwezi kaongea yote, umeona bwana. Na Mnyamwezi amenikuta kwamba kipindi ambacho nilikuwa nimeshaanzisha channel na harakati zilikuwepo nyingi, umeona bwana. Nilikuwa na dream kubwa, lakini nilikuwa natafuta mtu ambaye naweza nikashirikiana naye tukafanya jambo fulani, umeona bwana. Lakini end of the day watu wote ambao nilikuwa nawapata walikuwa ni wazushi, umeona bwana. Mtu anakuambia bwana, mimi na uwezo wa kufanya jambo fulani, naweza kutumia kamera, naweza kufanya nini, alafu mwisho wa siku unampa chombo, umeona bwana, anakuwa tena kama anazingua, umeona bwana, anakuwa sio yule mtu professional kama alivyoongea. Kwa hiyo nimekutana na ndugu yangu hapa au mdogo wangu, nimemkuta kwenye mazingira, umeona bwana. Sawa, unajua toli zinakuwa nyingi, kuna maneno maneno fulani tuka tunaongea pale, na end of the day, umeona bwana, nikaja kuona kwamba naye pia ndo wale wale. Unajua mtu anakuambia bwana, mimi najua kitu fulani, alafu mwisho wa siku unampa kamera, unampa mtambo, umeona bwana, mashine afanye kazi, anakuwa mwisho wa siku anakudisappoint. Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi hamna shida, mimi kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa hapa na muda kidogo kuliko wewe, alafu na uwezo wa kutengeneza kazi, umeona bwana, basi tukae tufanye kazi, nitakufundisha kazi. Kwa hiyo namfundisha kazi na tunafanya naye kazi, na sasa hivi anaelekea vizuri, yani soon naweza nikamwachia mazingira, umeona bwana,
Kwenye friji.
akaweza ku push maisha yake akaendelea, umeona bwana, na akaweza kutuma bongo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mambo ya production, na hiki ndio kipindi chetu cha kwanza, umeona bwana, tumeanza kukifungua na imani kubwa kwamba tutaenda naye mbali, kwa sababu naona ni mtu ambaye anaelewa, anajielewa, mstaarabu, umeona bwana, hana papara, hana tamaa, umeona bwana, sababu nishapokea washikaji wengi, nimewasaidia, end of the day wameniangusha kwa sababu wamekuja wanakuwa wanataka kupata hela haraka wakati experience hawana, unaona. Kwa hiyo ile imekuwa ni disappointment sana, umeona bwana, na imenifanya mimi nimekuwa nikirudi nyuma. Kwa hiyo sasa hivi tuko naye, nimemfundisha kazi, anapiga kazi, umeona bwana, na maisha yanaendelea, umeona bwana. Sasa tunazungumzia Januari, umeona Januari hii bwana, daki kwa kweli imekuwa iko tight kidogo.
Sio poa.
Januari imenuna, umeona bwana, kwa kweli, umeona bwana, unaweza usiamini ukachukulia labda kama kiwanjani kuna maisha fulani ambayo yani rahisi rahisi. Na yeye mwenyewe anaona, umeona, sometimes tunapiga kwata yani, umeona hata wiki inapita watu hatujafanya kazi, unaona bwana, lakini mtu akikuangalia bongo anataka mtumie hela, anataka anajua labda uko vizuri, umeona. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo nahisi kama ndugu zetu waliokuwa nyumbani Tanzania au East Africa wajue kwamba haso zipo, umeona bwana, na sometimes tunakosa. Kwa hiyo nitakuwa niko nikiwarushia vipindi tofauti tofauti vya maisha ya South Africa, tuone na nyinyi mjifunze na muweze kujua. Kwa hiyo anytime any day tutakuwa tunawarushia vipindi, umeona bwana, tuone inakuwaje, au unasemaje?
Huku SA, kama kawaida, huku SA maisha yanaendelea.
Ya huko CA maisha yetu tunaishi huku na kila kitu, au sio bwana?
Mungu anatusaidia. Yeah.
Kwa stay tuned, usiache kulike, kusubscribe, umeona bwana, na kucomment chochote ambacho unahisi unataka kukijua kuhusu Afrika ya Kusini. KazikazitV ndo habari ya mjini, umeona bwana. Sisi ni KazikazitV ambayo tunafanya kazi Worldwide, yani ya siyasebenza.
Siyasebenza.
Na unaona ashaanza kuongea kilugha, nasikia sikia hapa na pale. Umeona bwana, tunapoenda kwenye masherehe huko kupiga mapicha, kupiga mavideo. Umeona bwana. Kwa hiyo kampuni yetu imeanzia Afrika Kusini na tuna imani tutafungua branch huko Tanzania na East Africa, Kenya, Uganda na wote ambao wanatuangalia, au sio bwana?
Yeah.
Ya. Kwa hiyo mimi naona kwa leo tuwasalimie na kama hivyo, umeona bwana. Hatujatengeneza content kubwa lakini wacha tuishie hapo, au sio bwana?
Ishia hapo kwa leo.
Ya basi kama ni hivyo nini? Salute.
Salute you guys. We depending on you.
Ye baba.
Support us. Keep on supporting.